Maneno aliyoyasema wakati akifungua kampeni za udiwani wa chama chake huko Kijichi, Mbagala jijini Dar es Salaam yalisababisha ahojiwe kwa saa kadhaa, kwanza katika kituo cha polisi wilayani Temeke na baadaye makao makuu ya polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Aidha, kauli aliyoitoa mbele ya kamati kuu ya chama na kisha kwa umma ilisababisha Zitto Kabwe, kiongozi wa ACT Wazalendo, kuhojiwa kwa saa kadhaa katika kituo cha polisi kilichopo eneo la Kamata, Kariakoo, ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Leo saa 12 asubuhi kiongozi wa chama ndugu Zitto Kabwe amekamatwa na askari polisi waliomfuata kwa gari nyumbani kwake Mbezi, na tangu muda huo mpaka sasa anashikiliwa na jeshi la polisi. Alipelekwa kwa awamu ya kwanza hapa kituo cha polisi Chang'ombe kilichokuwepo hapa Temeke, na wamefanya naye mahojiano tangu asubuhi hiyo mpaka sasa. Mahojiano ya hapa Chang'ombe yalijikita kutokana na mkutano ambao chama chetu uliufanya katika kata ya Kijichi. Tulizindua kampeni zetu Jumapili pale Kijichi. Kwa hiyo mahojiano aliyohojiwa ni kuhusu maudhui ya mkutano ule.
Zitto alikamatwa na kuhojiwa kuhusiana na yale aliyosema katika ufunguzi wa kampeni za udiwani wa chama chake na pia mkutano wake na waandishi wa habari kuhusiana na masuala ya uchumi wa nchi.
Pato la taifa kwenye mwaka husika mwezi April, Mei na June lilikuwa kwa hasi. Maana yake lilisinyaa. Maana yake hasi sio kukua. Hasi ni contraction. Lilisinyaa. Na ukweli ni kwamba hiyo ndiyo hali ambayo iko mitaani. Kwa tumepata jibu la hali ya wananchi mitaani. Wananchi wanapolalamika hali mbaya, viongozi wetu wa kisiasa wanasema hapana, hali nzuri, uchumi unakuwa miongoni mwa uchumi 20 bora duniani. Kumbe ni uongo, ni kunatokana na data za kutengeneza.
Hii haikuwa mara ya kwanza kwa Zitto kukamatwa kwa mwaka huu. Mwezi Septemba, Zitto alikamatwa uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere akitokea Kigoma na kisha kusafirishwa chini ya ulinzi wa polisi hadi Dodoma ambako alikuwa anahitajika mbele ya kamati ya kudumu ya haki, maadili na mamlaka ya bunge. Amri ya kukamatwa na kufikishwa mbele ya kamati ilitolewa na Spika Job Ndugai kutokana na matamshi ya Zitto nje ya bunge kuhusu utendaji wa spika.
Mheshimiwa Zitto Kabwe na yeye akatutuhumu sana na akatuweka kwenye picha moja mbaya sana katika jamii. Kwa hiyo ni vizuri akapata nafasi ya kusikilizwa pia katika kamati ya maadili, huenda ana sababu za msingi. Kwa hiyo na yeye kwa wakati mwafaka naagiza aitwe katika kamati ya maadili, ahojiwe kwa lugha zile alizozitumia katika mitandao kuhusiana na muhimili wa bunge kuwa umewekwa mfukoni na muhimili fulani. Kwa hiyo hilo nalo aje awathibitishieni, aje na vielelezo vyake.
Pia Zitto Kabwe si kiongozi wa kwanza wa kisiasa kutoka upinzani kukamatwa. Orodha ya waliowahi kukamatwa ni ndefu. Karibu wote waliokamatwa ni kutokana na aidha matamshi yao dhidi ya serikali au viongozi wa serikali au kukusanyika bila kibali. Na wengi wa viongozi waliokamatwa wameshafunguliwa mashtaka. Kuna tofauti ya jinsi walivyokamatwa. Wapo ambao walikamatwa na polisi waliowafuata aidha majumbani mwao au sehemu zao za kazi au njiani kama ilivyo kwa Zitto Kabwe, Tundu Lissu, Mchungaji Peter Msigwa, Halima Mdee na wengineo. Lakini wapo ambao walipelekewa wito wa kuitwa polisi na kutii. Katika kundi hili wamo katibu mkuu wa Chadema Dr. Vincent Mashinji na mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho Edward Lowassa.
Hotuba pale ambayo inatafsirika, kuna watu wanatafsiri kwamba ni uchochezi. Kwa hiyo walikwenda kunihoji juu ya hilo, nikaa na majibu, tunaendelea kutafakari, tukakutana tena Alhamisi saa 6. Kwa hiyo ndio iliyotokea. Siwezi kutoa details za mazungumzo sasa, itakuwa nje ya utaratibu. Hilo ndio ilitokea, na niwahakikishie tu wanachama na wapenzi wa chama chetu kwa mambo yako sawa, tuko katika afya njema na hatujafanya kosa lolote tuliokamatwa kwa mujibu wa sheria.
Zitto anaingia kwenye orodha ya Lowassa ambaye hadi sasa bado hajui hatima yake, kila mara akitakiwa kuripoti polisi.
Zitto naye baada ya kuhojiwa mara mbili kwa siku moja akapewa tarehe ya kuripoti polisi, lakini mwenyewe anasema amejiandaa hata kukutana na washtaki wake mahakamani.
Nimeshaeleza na tunasubiri kwenda kujadiliana nao mahakamani, kwa sababu kama kuna makosa ambayo wao wanayaona, mahala pekee ambapo tunaweza tukaenda kufafanua ni mahakama, na tumewaeleza hivyo. Kwa hiyo tunasubiri ni lini watatupeleka mahakamani kwa ajili ya kuweza kutetea masuala ambayo tumeyazungumza. Lakini ya ziada ni kama mwanasheria jinsi alivyoeleza, ni makosa kwa hapa ni makosa hayo mawili, la sheria ya takwimu na sheria ya makosa ya mitandao ya kimitandao, Cyber Crime Act. Na kwa asubuhi ni swala la hotuba ambayo tulitoa kwenye uzinduzi wa kampeni zetu kule Kijichi.
Siku chache kabla ya kukamatwa, Zitto alishawahi kuisihi serikali kuacha kukamata kamata wanasiasa. Awali katibu mkuu wa Chadema Dr. Mashinji naye alishawatahadharisha kuwa kazi kubwa ya wanasiasa wa upinzani ni kupiga kelele kuhusiana na kile kinachokosewa na serikali.
Mataifa yote yanateketea duniani sio kwa sababu ya watu waovu, ni kwa sababu ya watu wema wameamua kukaa kimya. Kwa hiyo wewe ukikaa kimya ni muovu namba moja. Jitathmini.
Hata hivyo, kauli hizo zinaonekana kutosaidia kutuliza mlolongo wa kukamatwa kwa wanasiasa wa upinzani. Mazingira ya kufanya siasa hivi sasa yanaonyesha kuwa Zitto hatakuwa mwanasiasa wa mwisho kukamatwa. Je, ni nani atafuatia baada ya Zitto na atakamatwa kwa sababu ipi? Muda utalijibu hilo.